Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu waliokuja kusikiliza mhadhara huu, hili ni jambo kubwa na la heshima sana kwa sababu linaonyesha namna ambavyo sisi kama wananchi wa nchi yetu ya Tanzania tunashirikiana katika mambo yote. Tunashirikiana katika mambo ya ibada, tunaheshimiana, lakini sote tunatambua kwamba upo umuhimu wa kumheshimu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na maneno ya Mungu yaliyosomwa hapa ni dhahiri. Ukienda kanisani utayakuta, ukienda msikitini utayakuta. Kwa hiyo nimefurahi kwamba siku ya leo ambayo ndio mhadhara huu unaanza, umeanza kwa kueleza mambo mazuri ya msingi sana ambayo yanatuweka pamoja sisi kama Watanzania, lakini pia sisi kama waumini wa Mwenyezi Mungu. Na leo tumekumbushwa umuhimu wa kila mmoja wetu aliyeko hapa na ambaye hayuko hapa, atakayepata taarifa kupitia vyombo vya habari, maana viko hapa, kwamba sisi sote kama taifa la Tanzania lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu na siku zote tukumbuke kufanya ibada, kwa sababu huko kwenye ibada ndiko tutakapoelezwa mausia ya Mwenyezi Mungu. Ametuagiza kufanya nini, ametukataza kufanya nini. Na tukitoka huko kwenye kuelezwa alichotuagiza kufanya, hakika mtaani tutakuja kufanya tulioagizwa kufanya na Mwenyezi Mungu. Na yale tuliokatazwa kanisani na msikitini kwa mistari iliyosomwa hapa ndiyo tutakayokuja kuyafanya huku. Yale ambayo tumekatazwa tutakuwa tumekataa na tunakumbuka kwamba shehe alisoma mstari kwenye Qurani tukufu unakataza jambo hili. Padri alisoma kanisani kwenye Biblia takatifu inakataza jambo hili. Mchungaji alisoma kwenye Biblia takatifu imeagiza nifanye jambo hili. Kwa hiyo ni dhahiri tukiwa na jamii ambayo inafuata yale yote yaliyosemwa hapa na shehe wetu Chaurembo. Kwanza nimefurahi na mimi wakati mwingine naamini nitapata fursa hiyo wakati mwingine nitakuja na mimi na mistari ya kwenye Qurani tukufu.
Takbir!
Lakini kwa leo sasa wacha niungane na yeye kwa sababu pia yeye amesoma mistari mingi kwenye Biblia. Kwa hiyo na mimi niungane naye kwa kusoma mistari mingi kwenye Biblia. Takbir!
Allahu Akbar.
Ametusomea kutoka kwenye Biblia, ametusomea Ayubu 22 mstari wa 21 unaosema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Maana yake mambo mema yanawaendea wenye amani. Mambo mema yanawaendea wanaomjua Mungu. Kwani wasiomjua Mungu amani hawana. Wanakimbia hawajakimbizwa. Wana hofu hawajatiwa hofu. Kwa hivyo hayo yote matatu yanaongozana. Bahati mbaya tu kwamba siku hizi huwa tunakimbilia pale mwisho pale. Tunataka mema kabla hatujamjua Mungu, tunataka mema wakati amani hatuna ya kufurahia hayo mema. Na ndio maana mstari ule unasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndipo mema yatakapokujia. Kwa sababu gani? Mema hayawezi kwenda kwa mtu mbaya, maana hata hayo atayaona ni mabaya. Utamwona mtu ana vitu vingi lakini amani hana, hana furaha navyo hivyo vitu. Kwa hivyo hawezi kuona kama ni vyema. Kwa hiyo nakushukuru sana Sheikh Chaurembo kwa kutukumbusha umuhimu mkubwa sana wa amani. Lakini pia ndugu zangu, tumekumbushwa hapa kwamba ni muhimu sana ili sisi tuweze kufanya shughuli zetu za kijamii, ili tuweze kumjua sana Mungu, Ili tuweze kwenda msikitini, ili tukajifunze ya Mwenyezi Mungu, ili tuweze kwenda kanisani, lazima tuwe na amani. Na sisi waumini, sisi leo tunazungumza hapa na umma wa Waislamu, lazima wewe mwenyewe uwe na amani ndio uweze kumpa mtu mwingine, ndio uweze kumwambia mtu mwingine, bwana we, tumefundishwa leo amani. Wewe kama na jirani yako kila siku una ugomvi, leo utaweza kumwambia kweli kwamba tumejifunza amani? Sio rahisi, sio rahisi. Lakini pia kuna watu wanajua kujikasirisha. Yaani mtu amefanya jambo dogo tu, yeye kashakasirika. Sasa kwa mfano hapa kuna baridi na mashehe huku mbele wamevaa viatu vile ambavyo ukifika msikitini huna haja ya kupata tabu. Kwa hiyo vinakuwa vimepata baridi. Sasa ukimkanyaga mtu kidogo, yani amekasirika na kuzaba na kibao. Sasa ukishakuwa mtu wa namna hiyo, manake huwezi kumhubiria mtu mwingine amani. Na sasa kwa sababu pia kitabu cha Zaburi kiko pia kwenye Qur'ani tukufu, si ndio jamani? Sheikh Chaurembo. Zaburi inaitwaje kule? Inaitwa Zaburi hivyo hivyo. Basi Zaburi ya 119 mstari wa 165 unasema hivi: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Sasa we kidole tu umeguswa, basi kesi mtaa mzima unajua wewe siku hiyo uliguswa kidole. Nimetolea tu huo mfano kidole, lakini kuna watu wanajikasirisha na mambo madogo sana, mambo manyonge, mambo madhaifu. Lakini leo umma huu wa Waislamu mlioko hapa kwenye viwanja hivi, tumekumbushwa na Sheikh Chaurembo kusisitiza ndani ya mioyo yetu, lakini pia kusisitiza kwa wale wanaotuzunguka kuwa na amani. Na sasa mstari huu kwenye Zaburi unatukumbusha wana amani nyingi waipendao sheria yako. Yule anayetajwa yako pale, yule ni Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Yaani wanasema wana amani nyingi waipendao sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa sheria ya Mwenyezi Mungu tumeshaambiwa hapa. Kwa leo tumefundishwa kuhusu amani. Sasa wewe uwe ni mtu wa amani ndani ya moyo wako, ili wanaokuzunguka wakuone kwamba unayo amani na wanaweza kukimbilia kwako hata kwao kukiwa na taabu. Na nchi yetu ya Tanzania imekuwa makimbilio kwa watu wengine, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Mnafanya kazi nzuri sana. Si mara zote mtatusikia sisi viongozi wa kisiasa tukisema kuhusu viongozi mpaka tuje mazingira kama haya. Lakini hata kama hatukuja msikitini tukasema, hata kama hatukuja kanisani tukasema, mfahamu tu kwamba viongozi wa nchi hii tunawaheshimu sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawaheshimu sana. Anafahamu mnafanya kazi kubwa sana ya kuihubiri amani, lakini pia ninyi wenyewe kuonesha mfano wa kuongoza kwenye amani. Nchi yetu hii hatuwezi watu wakawa jirani wanagombana wakakimbilia kwetu kama kwetu hamna amani, watatafuta pengine. Kwa hivyo wanakimbilia kwetu kwa sababu kuna amani. Na hivyo hata wewe kwenye ngazi ya familia yako, nyumbani kwako, fanya kwako kuwe makimbilio kwa ajili ya wengine wanaokimbia kwao ambako hamna amani. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe sana, mafundisho haya ni ya muhimu na tuyatilie maanani.
Takbir.
Allahu Akbar. Kwa sababu hayo yote hatuwezi kuyafikia mema kama hatukuwa na amani. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pamoja na haya niliyozungumza, sisi viongozi tunawashukuru sana, na najua huwa mnahubiri amani siku zote hata msipotuona sie. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Mbeya mjini ninawashukuru sana. Sasa nimesikiliza pia risala hapa iliyosomwa na kiongozi wetu, na ameeleza kwamba mipango ni mikubwa kwa ajili ya kuendeleza mihadhara hii, kwa ajili ya kuwaeleza watu wengine wamjue Mwenyezi Mungu, ili yale ambayo yanatupitia kwenye jamii Tuweze kuondokana nayo kwa kuwafundisha habari njema za Mwenyezi Mungu kuliko kutumia nguvu zetu sisi wenyewe. Sasa hilo ni jambo jema na ni jambo la heri. Kwa hiyo kwa kusikiliza risala hii, mimi nitatoa mchango wangu hapa. Nitamkabidhi shehe wa wilaya, sijui itifaki, nitamkabidhi kadhi. Ni kadhi au ni shehe wa wilaya? Mimi sielewi itifaki ya huku, naelewa itifaki ya kule kwingine. Au ni shehe wa wilaya kwa sababu imefanyika hapo? Sawa. Basi namkabidhi shehe wa wilaya mchango.
Tumshukuru mama yetu, wengine dada yetu, wengine shangazi yetu, ni mtu mkubwa, lakini akaona leo aungane na sisi katika jambo kubwa hili kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amtazame kwa jicho la rehema. Tuseme amin.
Amin.
Tuseme amin.
Amin.
Amina.
Ni mara chache mwanadamu mnapomuita katika jambo kama hili akakumbuka akaona nikashirikiane kweli katika jambo hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila alichokiweka katika mgongo wa ardhi, kila alichokiumba anatuambia ndani ya Qur'an, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kila kitu ameumba viwili viwili. Kwa hiyo serikali pia Mwenyezi Mungu ameziumba. Kuna serikali ndio hii mama yetu anaisimamia hapa, Tulia Ackson. Yeye ni miongoni mwa watu ambao katika mihimili mikubwa mitatu, yeye ni miongoni katika muhimili mmoja ndio ameshikia muhimili huo, si mwingine muhimili wa bunge. Mwenyezi Mungu amjalie katika kazi yake, Mwenyezi Mungu ampe afya na amzidishie imani. Amin.
Amin. Amin.
Ndugu zangu katika imani, yako mengi ya kusema, lakini mimi nitosheke na hili kwa sababu aliolifanya mama huyu ni jambo kubwa, jambo adhimu.
Amin.
Watu wachache wanaweza kufanya jambo kama hili, lakini amekubali. Tumemuita sehemu dhalili, naye kaja kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akujalie mama yetu, sema amin, na akuzidishie kwa pale ulipopunguza, basi Allah akuzidishie kwa muda wako.
Amin.
Huu muda uliopunguza Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin.
Sema amin.
Amin. Amin.
Amani inapokuwepo ndivyo mema yatakavyokujia. Leo mama yetu alikuwa na mkutano kule kwa Mama Joni, lakini kwa sababu kuna amani ametoka, ametuambia anakuja, amekuja kwenye mkutano wetu, na Mwenyezi Mungu atajalia atakwenda kupumzika salama. Tuseme amin, tuseme amin.
Amin. Amin.
Lakini yote haya tunajivunia nini? Amani. Au amani kitu gani? Mwambie itakillah, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu. Amani inapotoweka, Mungu ashasema hakuna kitachoendelea tena. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tumfahamishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na watu wanamjua Mwenyezi Mungu, amani inakuwa katika nyoyo zao. Kama mama yetu ana amani kabisa. Kwa nini? Anamjua Mungu. Lakini ingekuwa wengine Waislamu wanakuita, basi ingekuwa na hofu, maana ulimwenguni wametueleza watu wanaelezana Waislamu magaidi, Waislamu wanaua. Mama ingekuwa hana hofu ya Mungu asingekuja, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia ana imani. Useme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Mama yetu, dada yetu, msimamizi wa jukumu kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ndio Waislamu, maneno tu ya watu wanasema Waislamu wabaya, Waislamu hakuna hicho kitu. Wale watu wanatengeneza mipango alafu wanatusukumia Waislamu tuonekane Waislamu wabaya, lakini Uislamu ni dini ambayo yenye hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
6:4 Kumbukumbu la Taurati inasema 6:4 Kumbukumbu la Taurati.
Naam, nasemaje? Mwenyezi Mungu anatufahamisha tumjue Mungu ili tuwe na amani. Kwa hiyo nataka tumfahamishe Mwenyezi Mungu kwa umma, Waislamu kwa Wakristo, ili tuwe na amani. Tumjue nani? Mwenyezi Mungu. Nani hapa asiyotaka amani? Mkono juu. Aseme mimi amani sina mpango nayo. Hakuna. Kila mmoja anahitaji amani. Ianzie mtaani kwako amani kwanza, ianzie nyumbani kwako wewe na familia yako, iende mtaani. Ikitoka mtaani iende kwenye kata, kwenye kata, wilaya, mpaka mkoa, nchi nzima. Basi tunakula mema ya nchi. Mungu ndiye ametia ahadi. Sisi tuwafundishe na watoto wetu kwa bidii. Leo watu tumeacha kuwafundisha watoto kumjua Mungu. Mmeliona balaa lilotukuta sasa. Angalia Dar es Salaam huko kuna panya road. Wale ni watoto wetu, lakini hawana hofu ya Mungu. Watu hawakutaka kuwafundisha wamtambue Mwenyezi Mungu.
Na ukiwaacha wale, angalia watu wengine wasiomjua Mungu wakipewa mamlaka, ukiwaita sehemu kama hii hawaji. Shehe, uongo kweli? Huyo hana hofu ya Mungu, lakini dada yetu, mama yetu ana hofu ya Mungu. Tumemuita akasema ngoja niende. Hii ni kuonyesha kwamba ana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amzidishie umri. Tuseme amin.
Amin.
Tuseme amin.
Amina.
Na hao hao wengine wasiomjua Mwenyezi Mungu ndio wakipewa mamlaka, siku mbili tatu, baada ya miezi mitatu tayari utasikia huyo fisadi wamemtoa katika jambo lake, kadhurumu watu, kadhurumu serikali, kwa sababu hawamjui Mungu.
Waislamu wote wa mkoa wa Mbeya tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyo chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo inatuongoza, lakini pia kwa kulinda amani na usalama kiasi kwamba tunaweza kufanya mihadhara hii kwa amani na utulivu bila tatizo lolote. Baada ya kusema hayo, tunakushukuru sana kwa niaba ya Shekhe wa mkoa ambaye hayupo hapa, lakini amenituma nikutake radhi kwamba hayupo hapa, lakini sisi tupo hapa na mimi nipo kwa niaba yake kutokana na majukumu mengine ambayo ameyashika.